Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo weekend, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Naitwa Mashirima Kapombe. Tuanze na vidokezo.
Gari ikasimama na akasema ni mimi Mr. Khalwale nimegonga mtu hapa junction.
Seneta Boni Khalwale akabiliwa na wenyeji wa Uasin Gishu baada ya gari lake kumgonga mtu hadi kufa.
Ati nilimchapa mara ya kwanza, akalia, nikamrudisha chini. Nikamuuliza sasa mwalimu, si ungemtuma nyumbani akuje nimpatie hiyo pesa?
Shule ya Ng'arwa Nyandarua yawafukuza wanafunzi wawili baada ya wazazi wao kulalamikia kuchapwa kufuatia madai ya kupotea shilingi 10 shuleni. Waziri wa masuala ya ndani aingilia kati uhasama wa Isiolo na Meru na sasa yadaiwa vurugu zitakoma. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Uwiti. Wananchi wanaoishi karibu na kituo cha kibiashara cha Chereber katika barabara ya Eldoret kuelekea Nakuru waliiziba barabara hiyo baada ya gari la seneta wa Kakamega Boni Khalwale kumgonga mwanamke mmoja aliyekuwa akivuka barabara na kufariki papo hapo. Mark Namaswa na maelezo kamili.
Wanakijiji waliokusanyika kutazama yaliyojiri baada ya gari la seneta Boni Khalwale kuhusika kwenye ajali kwenye barabara ya Nakuru Eldoret. Walioshuhudia wanasema gari hilo aina ya Toyota Prado lilimgonga mwanamke mmoja karibu na soko la Nabkoi alipokuwa akivuka barabara.
Sasa Khalwale alikuwa anatoka njia ya kwenda ya Nairobi akija akienda wapi njia ya kwenda huko. Sasa vile alikuwa anakimbia na speed ya kikia akiteremka hivi. Sasa huyu msichana alikuwa anasimama kando ya barabara akitaka kuvuka nini upande ile. Na sasa Khalwale vile alikimbia akakuja akakanyanga kwa nini yellow line upande wa kando. Sasa akashika yule msichana mwenye alikuwa amesimama, sijui ni Sanmira ama ni nini, ikamshika ikafuritia chini mpaka penye amekuja kumulia kando ya barabara kabisa, amemaliza barabara.
Wanadai kuwa Khalwale baada ya kujitambulisha aliamua kuondoka kwani umati ulikuwa umeanza kukusanyika. Lakini mbele katika soko la Chereber umati mwingine ulikuwa unamsubiri kwa kufunga barabara, ikawa vigumu kupita.
Khalwale akashukishwa akataka kupanda gari yake, raia akaambia hapana, hautaenda na gari yako binafsi, utaenda na hii yetu ya mwenye tulikuwa nao pamoja hapa Chereber.
Khalwale akiwa na dereva wake wakaandamana na askari hadi kituo cha polisi. Esther Muhoro, OCPD wa Eldoret South, alithibitisha kisa hicho akisema kwamba uchunguzi zaidi unafanywa kuhusu kisa hicho. Khalwale aliondoka lakini dereva wake akazuiliwa.
He is within Eldoret and he is coming soon to record his statement. But the driver, we have him here. We are recording his statement for further investigation by the Tarakwa Traffic Base.
Gari la Khalwale limezuiliwa katika kituo cha polisi cha Tarakwa huku marehemu akihifadhiwa katika chumba cha maiti cha Moi Referral. Mark Namaswa, KTN leo Wikendi.
Kwingineko, hali ya sintofahamu imewakumba wanafunzi watatu wa shule ya msingi huko Nyandarua baada ya shule kuwapa barua ya uhamisho kwa lazima. Watoto hao wamedai kutatizika tangu Julai kufuatia mzozo ulioibuka baina ya walimu na wazazi baada ya mmoja wao kudaiwa kuadhibiwa vibaya na mwalimu kwa kuiba shilingi 10. Mwanahabari wetu Kamche Menza anaarifu.
Ndio shughuli waliosalia nayo wanafunzi hawa. Masaibu yaliyoanza baada ya mmoja wao wa darasa la 4 shuleni Ng'arwa Rironi kudaiwa kuiba shilingi 10 tarehe 24 mwezi Julai, lakini inadaiwa aliadhibiwa vibaya.
Nikamuuliza mwalimu, kwa nini umechapa mtoto hivi? Aliniambia bana, mimi nimechapa mtoto kwa hasira. Juu nilimchapa akalia. Ati nilimchapa mara ya kwanza akalia, nikamrudisha chini. Nikamuuliza sasa mwalimu, si ungemtuma nyumbani akuje nimpatie hiyo pesa? Sasa tulianza kubishana na mwalimu. Alikuwa na jacket, akatoa jacket, akaniuliza sasa unataka tupigane?
Baadaye inadaiwa mtoto alikumbwa na maumivu makali.
Daktari akaniambia huyu mtoto wako anaonekana amechapwa. Fanya hivi, wewe siwezi kukutengenezea mtoto bila P3. Mimi nilikuja kwa nyumba Kesho yake nikaenda nikachukua P3 nikapeleka mtoto Olkarau.
Lakini familia inasema hapo ndipo kizungumkuti kilipoanza. Wanaeleza mambo yaligeuka licha ya kwamba hapo awali walikuwa wamesuluhisha na mwalimu mkuu.
Nikasikia nao wameenda hospitali. Mwalimu ameenda hospitali amechukua P3. Walienda wakaandikisha statement, bibi ameenda, tumeenda tumevamia mwalimu atina chuma, tumemuumiza. Wakaongeza mambo mengine, hata mimi nikashindwa, nikachanganyikiwa.
Kilichofuata, anasema watoto wote watatu walifukuzwa shuleni na hata mtihani wa kufunga muhula wa pili watoto waliufanya wakiwa nyumbani na kulazimika kuripoti kesi hiyo kwa afisi za elimu eneo la Miharati.
Kwenda shule watoto pia wakafukuzwa hiyo Jumanne. Ai, tukashindwa hii ni kitu gani inaendelea? Mtoto anaenda shule anafukuzwa. Ofisi ya elimu imesema watoto waende shule, lakini wakifika kule wanarudishwa.
Baadaye ukasalia kuwa mchezo wa paka na panya kutoka shuleni na afisi za elimu asipate jibu la kueleweka. Hatimaye wazazi walipewa barua hii ya uhamisho wa lazima, hali iliyowaacha watoto taabani tangu mwezi Julai. Cha kushangaza hata hivyo ni kwamba hata vitabu walivyovipawa shuleni bado havijarudishwa. Juhudi zetu za kupata kauli kutoka kwa shule ya afisi za elimu Miharati hazikufaulu. Mkurugenzi wa elimu Wizara ya Kitaifa kaunti ya Nyandarua Mary Gaturu kupitia kwa njia ya simu ameeleza kuwa hafahamu chochote kuhusu matukio hayo. Na huku muhula wa tatu ukielekea kukamilika, nyoyo za watoto zinazidi kujaa mahangaiko. Kamchemenza, KTN News, kaunti ya Nyandarua.
Sasa tukiingilia taarifa kuhusiana na mzozo wa ardhi, familia moja italazimika kulala nje leo usiku baada ya makao yao kubomolewa. Kulingana na familia hiyo, aliyehusika na ubomozi huo ni ndugu ya baba yao ambaye wanadai alitumia wahalifu kufanya hivyo. Hii ni kutokana na ugomvi wa shamba ambao umekuwepo kwa muda. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Ndiyo nyumba ambayo familia ya Mbugua kutoka kijiji cha Kagumo-ini, kaunti ya Murang'a, walitegemea sana katika malazi yao, na mahala hapa wameipatambua kama nyumbani, yeye na familia yake. Lakini ugomvi wa kinyumbani na tofauti ya ardhi kati yake na kakake sasa unatishia kufurusha familia hii. Inadaiwa John Kabogo alitumia wahalifu na kubomoa makazi yao, na isitoshe baba wa boma hili yuko korokoroni.
Amewekwa cash bail ya 8K na sasa hatuna hizo pesa za kumtoa, lakini kenye inaniuma ni huyu babangu mdogo kuja kuharibu nyumba yetu.
Ni jasho ambalo familia hii inadai kutumbukia pasipo, na sasa hali yao imekuwa ngumu, huku madai ya jamaa huyo kuwa amekuwa akilorusha na maafisa wa polisi yakisemekana kuchangia pakubwa.
Ninyang'anya simu ya bwana yangu na wakaninyang'anya pesa ile niliandikisha na kuku zangu wakabeba na mahindi na kila kitu kwa nyumba. Haikuwa plus the radio hiyo nilikuwa nasikia.
Inaniuma sana kwa sababu I don't know where to start now, because the work that I have, I cannot afford now to get money to build a house for my mom and my dad. Now my dad ako ndani, amewekwa ndani kwa sababu ye hana makosa. Polisi wa huku mahetoa pesa, wamepewa pesa.
Ni tukio ambalo sasa wanadai usalama wao upo hatarini. Jaribio lao la kutatua tofauti hii mahakamani bado halijakamilika na haijafahamika ni kwa nini jamaa huyo alienda kinyume cha mahakama. Sasa familia hii inachokitaka ni kwa serikali na Wizara ya Ardhi kuingilia kati ili kutatua mzozo huu wa kipande cha ekari 4. Francis Mtalaki, KTN.
Katika kaunti ya Embu, mamia ya wakazi walishiriki maandamano ya kampeni dhidi ya ubakaji, ukeketaji na kutokuwepo usawa wa kijinsia. Wenyeji hao walitembea katika mji wa Embu wakibeba mabango na kuvalia mavazi yaliyokuwa na ujumbe wa kulinda haki za watoto na wazee. Ni Kwambua ameandaa taarifa hiyo.
Kwa muda walitawala soko ya Embu, wanawake hawa wakilalamikia ongezeko la dhuluma za kijinsia na hasa ubakaji. Mavazi waliovaa yalichapishwa nambari 1195. Ni nambari iliyobuniwa na sekta ya afya ya Umoja wa Kimataifa Kwa wote wanaochukizwa na dhuluma nyingi za kijinsia. Ni nambari itakayohakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki iwapo watapiga punde tu watakapokumbwa na dhuluma hizo.
Hakuna mama mzee Embu atabakwa, kwamba hakuna msichana atabakwa. Magonjwa ni mengi ya ukimwi, na mtu ambaye anabaka tunamuita mbaka. Tunasema ubakaji ukome sasa. Wamama wamedhaabika sana kukatwa, hata vijana wengine wanaoa mama ambao hawajakatwa wakasema lazima apelekwe akakatwe. Hiyo tumekataa ama hatujakataa?
Ubakaji wa mara kwa mara pamoja na ukeketaji ndiyo baadhi ya masaibu yanayokumba watoto wa kike hapa nchini. Kila tendo la aina hiyo linapotokea, wanaolitenda huingia mitini na mwishowe waathiriwa hukosa kupata haki.
Kama ni mama ambaye amebakwa, confidence yake imeisha, opportunity ya huyo mama iko wapi? Kama ni mzee ambaye nyeti zake zimenyofolewa, opportunity za huyo mzee ziko wapi?
Maandamano haya ni hatua katika vita vinavyokumba jamii, huku wanawake hawa wakiahidi kupeleka kampeni hiyo mashinani ambako wanadai kuwa maovu hayo hutendeka kwa wingi ila hayapati mwangaza. Wamewataka Wakenya kuungana kupiga vita maovu hayo yanayozorotesha heshima ya jamii.
Wamama tuunganeni pamoja, ndio wamama wasipelekwe na ile maneno ambayo si mzuri.
Wanawake hao pia wametaka watoto wa kurandaranda mitaani kupewa nafasi katika jamii wasije kuwa wahalifu kutokana na upweke.
Wakiendelea kukua namna hiyo, kesho yake ndio watakuwa wahalifu. Hamtakuwa mnalala kwa amani, mnaanza kusema hiyo ni kitu mbaya na ni dhuluma ambayo iliingia wakati huyo mtoto amezaliwa.
Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery ametoa onyo kwa wakazi wa Gambela, eneo ambalo liko katika mpaka wa Meru na Isiolo, wasajili bunduki walizonazo, la sivyo wafungwe gerezani miaka 10. Waziri Nkaissery ametoa makataa ya hadi Jumanne kwa walio na silaha hizo kuwajibika kabla ya maafisa wa usalama kuchukua hatua. Haya yanajiri huku ikiripotiwa kwamba watu 10 wameuawa kufuatia uhasama wa jamii katika mpaka wa kaunti za Meru na Isiolo uliosababisha ghasia kwa muda wa wiki mbili sasa.
Kama kuna shida hapa Gambela, huwa tunaambiwa mpaka
Ile bunduki iko hapa. Nilikuwa nimetoa amri huko North Rift. Na hiyo sheria tumetoa. If you are holding an illegal gun, if you have not registered that illegal gun, by Monday, Tuesday, if you are found with that gun, you are going to go in 10 years. Hakuna kucheza. Pahali footprints ya ng'ombe imefika hiyo location inakuwa responsible.
Tunarejea katika mpaka wa Meru na Isiolo ambapo cheche za lawama zinaendelea kuenezwa baina ya wenyeji wa kaunti hizo mbili, huku viongozi wa kisiasa wakilaumiwa kwa kutamka semi za uchochezi. Katika ziara yetu ndani ya kaunti za Meru na Isiolo, KTN ilikutana na wenyeji wa maeneo yaliyoathirika na wametoa wito kwa vyombo vya usalama kuingilia kati na kusitisha uhasama huo. Mwanahabari wetu Carol Nderi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mzozo katika mpaka wa Isiolo na Meru umeendelea kutokota kwa muda wa majuma mawili sasa, huku jamii husika Borana na Meru zikiendelea kukwaruzana. Mtazamaji, hii ni mojawapo ya barabara kuu inayotoka kaunti ya Isiolo kuingia kaunti ya Meru, na hali inaonekana kuzidi kutokota.
Tumeuawa watu zaidi ya 20. Saa hii ni kwa mazishi tunaenda, hatujui kwa kuelekea, hatujui ni nani atatusaidia. Hatuna baba wala mama.
Ijumaa vile vile mji wa Isiolo ulikuwa haukaliki.
Damu zinamwagika na huko na huko, na vita zinakuliwa huko huko, inaletwa town ndani.
AP na polisi walikuwa wakibembeleza raia, lakini GSU wamenyorosha wazee.
Hapa Mutwati, Regina Mushoki anaomboleza kifo cha mumewe Julius Mutuma aliyeuawa kwa mtutu wa bunduki. Yeye na wengine wanne watazikwa hapa Jumatatu.
Mwanangu ndio mchungaji wa ng'ombe, na hata yote inaenda, na hata wewe ana.
Amekufa.
Baba yangu alikuwa mchungaji wa ng'ombe. Sisi hatukuwa uvumbi na yoyote na Borana. Ni uvumbi siku ile ambayo mliingia ni kukuja tu ni kuchukua ng'ombe yetu na kuua watu wetu, wakaenda na kama ng'ombe kama 700 hivi na kitu.
Isiolo vilevile imewapoteza watu watano.
Ng'ombe yetu ikikwenda kula nyasi tunakatakatwa. Unasikia?
Lalama za wenyeji wa Mutwati ni kuwa wafugaji kutoka Isiolo wamekuwa wakiwalisha mifugo wao mashambani mwao, hali inayosababisha ugomvi.
Ng'ombe 700 na mbuzi 600 zirudishwe, ndio usalama ipatikane. Hatuna usaidizi kwa serikali, tumeitana mwito hawakuji kutusaidia. Na polisi yetu ni kulala, ukiwapigia ripoti hawakuji kuitika.
Tangu hivyo vitu viende, hatujawaona MP hapa, hatujaona gavana hapa, na tunaangamia.
Hata hivyo, wenyeji wa Isiolo wana mtizamo tofauti.
Sisi hakuna mahali ya kuchunga ng'ombe, ardhi yetu imechukuliwa.
Tunataka serikali ya Kenya hii atusaidie sisi, tunaishi namna gani kama Meru naleta fitina.
Cheche za lawama zikirushwa kutoka upande mmoja hadi mwingine.
Simba akiamka Waborana wataumia, na sisi ni ndovu, tunang'oa kila kitu.
Serikali wako kando, saa ile maneno imechafuka, ndio serikali wanakuja kutuvunja vunja mguu hapa hivi.
Kamishna wa kaunti ya Isiolo George Natembeya anasema kuna sababu nyingi zinazochangia zogo hili.
Wizi wa mifugo, na pia kuna swala nyeti la mpaka kati ya kaunti ya Isiolo na Meru. Na wanasiasa pia wamechangia kwa sababu wamekuwa wanatoa matamshi ambayo ni ya uchochezi kidogo.
Katika eneo la Igembe Kaskazini tunakutana na naibu kamishna wa eneo hili Benjamin Nzioka akielekea kuuzima moto na kuwashawishi vijana kufungua barabara walizofunga.
Atuambie haki yetu kwanza tutapata na sisi tutatoa
Na kama wanavyoeleza maafisa wa usalama kuwa chimbuko la janga hili ni masuala kama wizi wa mifugo na ulishaji wa mifugo katika mashamba ya wenyewe. Ni dhahiri kuwa wanasiasa wanachangia kuwepo kwa uhasama zaidi.
The county security team to take lead, but there are people who are calling from the national government, some of them who've already retired, others who are on the list of shame, like Muitea Iringo, is pushing people to come to ensure that they follow and do things that are not right.
Mwelekeo huu wa kisiasa unawakosesha wengi usingizi.
Hawa ndio wanachochea sisi na Meru tupigane.
These comments are very unfortunate, and we are telling the leaders to be careful on what they say.
Imefika wakati watu wanakubali kwamba ni vizuri kuwa raia kuwa na bunduki, lakini tumeamua kwamba kwa sababu hizi bunduki ndizo zinaleta tabu nyingi, tumeamua kwamba tutaanza kuzichukua, either wataleta voluntarily ama tutachukua kwa nguvu.
Kuna hofu pia kuwa huenda miradi tarajiwa ya Lapsset na Resort City ikachangia kwa uhasama, watu fulani wakitarajiwa kufidiwa kwa mashamba.
Tayari imefanyiwa aerial mapping na imefanyiwa demarcation, na wenyewe wako na cheti zao na sio watu wa Isiolo.
All the we and all the elected leaders from Meru and Isiolo, we agreed the question of the boundaries has to be delineated, and there was an agreement. Meru County government contributes 5 million, then the Isiolo government contributes 5 million, and then they contribute to surveyors.
Magavana wa kaunti zote mbili tayari wametoa ujumbe wa kuitaka serikali kuu kuingilia kati.
People are being killed, people are being impoverished every day. And unless a long-lasting solution is found, people watamalizwa huko.
Carol Nderi, KTN Leo.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Afisa mkuu mtendaji wa chama cha riadha nchini Isaac Mwangi ameeleza kuwa mikakati kabambe itawekwa ili kuzuia visa vya utumiaji wa dawa za kusisimua misuli katika riadha. Mwangi aliyekuwa akizungumza katika uzinduzi wa mbio za nyika za Tuskys Wareng aliongeza kuwa wataanzisha shughuli ya kuwafanyia uchunguzi wanariadha katika mashindano yote humu nchini ili kukomesha tatizo hilo ambalo limeugubika ulimwengu wa riadha katika miaka ya hivi karibuni.
We've taken doping very seriously as an organization, and we are going to ensure that we do anti-doping testing in all the events that we have, including this one of the Wareng Cross Country. By this, we ensure that events like this one conform to international standards and that all our athletes are running and winning clean.
Tukisalia na hayo ya riadha, duka la jumla la Tuskys limezindua mbio za Wareng za mwaka huu zitakazofanyika mjini Eldoret tarehe 22 mwezi Novemba. Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti John Kago amesisitiza kuwa lengo kuu la mashindano hayo ni kusaidia jamii, hasa wale wasiojiweza, na akaongeza kuwa wanapanga kupanua mashindano hayo katika kaunti zingine 5 katika siku za usoni. Tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 2004, mbio hizo zimekuza vipaji katika fani ya riadha.
I was asking him back, Mutiso is still there. It's like knowing everybody. Kikuyu by the face, by the way. You Kenyatta huyu ni wetu. Even match na shati ya white ndani, nako kashati. Congratulatory messages to Mheshimiwa Magufuli pale. Na nataka kusema kwamba Rais
is calling upon all suppliers and all other like-minded partners to join with us in this noble task of serving the less privileged in Kenya. I take this early opportunity to thank all the organizations that have partnered with us in the past to make this event a success.
The first time it was done, the first time that race happened, there was no meeting like this, at a hotel like this, to celebrate or to plan. It was a small meeting in our branch in Wareng by the directors. So today I'm delighted to see that we are able to meet with our partners to plan for the future of the race, for the future of the foundation, to chart a way forward, to do our little contribution to the society that I talked about.
Mtazamaji, tumefikia mwisho wa taarifa zetu za KTN leo wikendi. Asante sana kwa kutazama, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.